Safi wamo.
Kwema.
Wema tu.
Mbona mmepoa sana wakati mmesikia tayari kuna kauli ya MDASIRI Day ameshatoka mchezaji ambaye atakayebeba jukumu la timu nzima kama mlivyozoea kasumba yenu ya kwamba kila game mnayocheza mnaipa jina la mchezaji. Hapa imekuwa mko tofauti, mmepoa sana. Sioni shauku, vipi kulikoni?
Mjibu.
Msemaji wangu, wewe mjibu, maana wewe ndo Ally Kamwe. Wewe mjibu kwanza, mimi namwachia msemaji wangu.
Mimi nasema kwanza hatujapoa. Hatujapoa na tuko na sherehe na shangwe na vigelegele na vindelemo, na sisi tunasubiri tu msemaji wetu aseme kwamba ni mchezaji gani tunamwendea siku ya Jumamosi. Kwa maana hiyo sasa, kumbe aliyomwendea mchezaji ambao simu hizi hapa. Mimi kuna rafiki yangu na nitampigia simu, anakaa Switzerland. Unaona bwana, nitampigia simu. Kuna nani rafiki yangu yuko Canada, nitampigia simu. Kuna dada yangu mmoja na yeye Simba, unaona bwana, yuko Ethiopia. Mimi nitampigia simu, nitawaeleza kwamba Amake Ally Kamwe kasema tuwapigie simu tuwaambie watambe huko nje ya nchi, sio hapa kwa Mkapa. Kwa maana hiyo sisi tutapiga simu. Sisi tutapiga simu na tutatekeleza na tutaenda na misimu na afro watu watafuga vile vile. Kila mtu asokopo na simu atachukua kama ubao anaenda nao anauchora inakuwa kama simu. Kwa maana hatutamwangusha msemaji.
Ndio.
Sisi ukituambia tumepoa, sisi hatujapoa. Unaona tumefika saa ngapi? Tumeshotoka mihangaikoni na tumekuja hapa haraka haraka katika tawi kufanya uratibu mambo mengi sana ya safari. Maana yake tawi haiwezi kupoa, tawi la moto.
Kabisa.
Tumeambiwa atazindua kesho mchaka mchaka unaanza wapi? Makao makuu na uzinduzi wa mchaka mchaka kuiendea Mudathir Day.
Ndio.
Maana yake kitoka pale ataenda makumbusho.
Ndio.
Kwa maana mote mo taarifa wote tutakuwepo huko. Kwenye matawi wakashatufuata kimya kimya, matawi waliofuata kimya kimya kafuata, matawi waliofuata kashanga kafuata. Kwa maana sisi hatujapoa ndugu yangu mwandishi. Sisi tuko wa moto, yani moto upoi huu sio moto wa kifuu.
Bado tuko moto. Sana sana sana.
Mningo unaofahamu, mkongo unaofahamu, unaona bana, mpingo unaofahamu. Ndio sisi sasa, yani huu uzimiki, ukiwasha mpingo ule umewaka utafika hata mwaka mzima ujue unawaka tu.
Umewaka. Kabisa kabisa.
Hauzimi. Sio moto wa kifusi, sio madunduka bana. Umeelewa vizuri? Na sisi hatuchezi vikoba kwamba tunategemea tuingie kiingilio tukarudishe upato.
Hakuna.
Umeelewa? Hakuna. Sisi tunaenda pale. Maana yake ukituambia sisi tumepoa, sisi hatujapoa, tuko ngangari, unatuona tuko quality. Unaona wewe mama kashapiga vitu vyake, mimi nishapiga vitu vyangu, niko fresh, tumetulia.
Niko ndani ya mtandio.
Nembo unaiona hii nembo hii. Huwezi kuwa na nembo hii uwane alafu ukafanyaje ukapoa. Hatuwezi kupoa, sisi tuko fresh yani kama karikiti. Ndugu yangu, kuiendea katika mchezo.
Ndio.
Si mashabiki tumejipanga tena, tuna morali mno. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuamshe salama mashabiki yote wa Yanga Afrika. Alafu ili twende na familia zetu, twende uwanjani, watu wakaone kinachotaka kutokea kitu gani.
Kabisa.
Na mimi ninakwambia hivi, huyu Mudathir huyu mimi nitawatuma za Kilinga kidogo wampandishe chati siku hiyo afunge hata magoli mawili au moja tu.
Hatoki mtu kwa Mkapa.
Kwa sababu ni siku yake, ili wa madunduka wasipate kwenda kumfunga asiperform.
Ndio.
Umeelewa? Huyu mtoto kapewa siku kuu, siku kubwa. Maana yake sisi mashabiki tuko vizuri. Mimi nitaona kitu kimoja vibaya sana ndugu yangu.
Ndio.
Sawa, mweka hazina wangu. Nitaona kitu kimoja ambacho hakifanyiki haki nikimwona mtu anaenda kuangalia mpira kibanda umiza. Itakuwa kwanza yani ni kitu hajatendea haki Yanga, hajatendea haki watu walionunua tiketi.
Hajatenda haki kabisa. Kabisa. Wewe kiingilio bure, unashindwa kwenda uwanjani, wewe kama nani?
Unaona bwana? Unashindwa kwa nini? Wewe yani unashindwaje sasa?
Unashindwaje?
Nauli huku mpaka watawi tumesema 2000 tu.
2000 tu basi, nenda rudi.
Unaona bwana sasa inakushindaje? Kwa maana hiyo sasa mimi nasema hivi, sisi hatujapoa, tuko vizuri na tuko ngangari.
Ndio hapo.
Hiyo mechi sisi tunaenda kushinda ndugu yangu. Tena tumefurahi sana alipopewa Mzanzibari. Sababu Mzanzibari kwaga ashindwa akipewa kitu. Na sisi tutamsupport yule.
Sana. Sana.
Dua na sala mtoto amke vizuri siku hiyo. Ili wale masanda wema, ili wakija hapa wajue.
Kabisa kabisa.
Mimi ninachowasihi wasikanyage ardhi ya Tanzania tu. Wakikanyaga tu ardhi wamekwisha.
Hawatoki.
Yaani wakikanyaga tu ardhi wamekwisha.
Hawatoki.
Waandishi wa habari wa Tanzania wote watabaki mdomo wazi. Wanahabari wote wa Tanzania, wachambuzi mchwala wote watabaki mdomo wazi.
Mdomo wazi.
Na kuna watu wamesema haiwezekani kutoa Mamelodi. Kuna mchambuzi mmoja tu ndio nimemsikia yeye anasema itatolewa. Yanga kabisa anaweza kumtoa Mamelodi. Huyu anaitwa Hans Rafael.
Kabisa.
Yeye kashasema kabisa. Unaona bwana, imechetu sisi katabiri mmoja na kasema mmoja tu kwamba sisi tutatoa Mamelodi, tutafunga hapa mbili. Kasema yeye. Unaona haya wachambuzi wote hatutaki umisha mpira, tumeshamtoa Mamelodi. Waseme kuna kauli zao wanasemaje?
Ndio.
Wanasema mbovu yule hakuja vizuri. Kuna wachezaji wao walikuwa majeruhi.
Kuna mchezaji fulani alikuwa na kadi, hali ya hewa mbaya, baridi, hawachelewi.
Hali ya hewa. Hawachelewi.
Yaani wao hawachelewi kuchambua.
Eh.
Na wameshasema wenyewe mchambuzi mzuri yule anayechambua kabla mechi ijachezwa. Sasa hatutaki mechi ichezwe tupate matokeo alafu tumeshotoa aanze kuchambua kumsifia Yanga.
Alafu ndo kuchambua. Hatutaki kabisa.
Hatutaki shobo. Kama jemedali wewe ndio hatutaki kabisa shobo. Wewe ulikotokea umetokea Mtama huko Lindi tunakujua vizuri, tutulie.
Kabisa kabisa.
Utulie kabisa na mzee wa Jambia. Utulie kabisa yani. Sisi hatutaki shobo. Kuna vitu anaweza akachambua, anaweza kafika sehemu alafu akaongea wakasema Yanga tulijua tu lazima tatoto Mamelodi kwa sababu sasa hivi wako quality. Hatutaki hivyo. Waliposimamia wasimamie hapo hapo.
Hatutaki.
Sasa hivi tukiona waandishi wote, sasa hivi inabidi sasa kama watakuja kuipaisha Yanga tena waandishi wengine, wachambuzi wengine, sio wote. Wao wachambuzi mchwala kina Jemedari.
Ndio. Eh.
Hawa sasa tu bora sasa tuwaloge uchawi ambao wanaitwa kungumanga wa kukata miuno tu kutwa nzima.
Ndio.
Unaona bana? Kwa sababu tumeshaona sasa wao wanakuwa wanafiki, sio wachambuzi. Wanakuwa wadaku. Tutapiga ule uchawi kila kingia ofisini wao wanamimina miuno yao tu.
Na miuno tu, miuno tu, miuno tu.
Kila kingia ofisini wanamimina miuno tu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu hatutaki unafiki unafiki. Mchambuzi chambua mpira, usichambue unafiki.
Chambua mpira kweli.
Unaona bana? Mechi yani wao wanamwacharari na madunduka kwamba mechi yao rahisi, kwetu sisi ngumu. Sasa hii ngumu hii sisi ndio tunataka.
Ngumu. Tunaona laini sisi.
Sisi ndio tunataka sisi laini hii kama bamia tu.
Kama unana
Mpaka sasa hivi yani kazi yetu moja tu.
kabisa.
Washabiki kutoka hapa kwenda uwanjani.
Kwenda uwanjani tukajaze uwanja.
Tukajaze uwanja, hakuna slogan nyingine tena.
Basi.
Kutoka hapa twende uwanjani. Mimi Mzee Kilingi shosema hii mechi sisi tunaenda kushinda. Sio sare, hii mechi sisi tunaenda kushinda.
Ndio.
Asiyoamini atulie, ajifunike sanda akae nyumbani alafu aone.
Akae nyumbani atulie.
Na wewe ukiwa shabiki wa Yanga, mwanachama wa Yanga, mwanashabiki wa Yanga, mwanachama wa Yanga, mpenzi wa Yanga, alafu unasubiri timu yako, wewe unaangalia nyumbani timu yako imeshinda ndio unavaa jezi unapita mtaani na tarumbeta, inabidi tumpige makofi.
Ehe. Wewe sio mwanachama. Sio mwanachama wewe, wala sio shabiki.
Kwa sababu sio mwanachama na sio shabiki. Wewe inabidi tukukange makofi mpaka ukome.
Ni mnafiki.
Wewe utakuwa mnafiki. Unaelewa vizuri?
Ndio, ndio.
Kwanza unasema mimi natetemeka, ina maana huiamini timu yako. Mimi nina pressure, wewe huiamini timu yako.
Ujiamini. Ndio.
Sasa una pressure ya nini?
Ya nini?
Ina maana mpaka sasa hivi kutoka ulikotoka una miaka kama 40 nzima mpaka leo pressure hiyo yaani ya kufungwa tu ijui au ya kushindwa ijui.
Ya Yanga tu ya kufunga.
Hii Yanga sio ya kufungwa. Hii Yanga ni ya matokeo.
Ya kushinda.
Hii Yanga ni ya kushinda tu. Hii inaitwa do or die.
Ndio.
Afe kipa, afe beki.
Afe beki.
Mpira lazima uingie kambani.
Mwage ugali, mwage mboga.
Umane amwage mboga. Wewe ukimwaga ugali mimi namwaga mboga. Hakuna kupika hapa.
Mboga chini.
Umeelewa vizuri? Maana yake na hali mtu bora tulale na njaa.
Ndio, na hali mtu
Hii mechi mtu sio kuangalia nyumbani.
kabisa.
Hii mechi sio kuangalia mtu nyumbani na mkewe. Hii ni all day. Ni siku ambayo ya Mudathir Day. Unamchukua mama watoto, munaenda uwanjani, yani picnic. Hii ni picnic kwa sababu Yanga anapocheza ni picnic, yani picnic kubwa, dude likubwa.
Sasa
Siku hiyo chukua familia yako, sababu ulinzi upo wa kutosha tu ndani pale.
kabisa hamna shida.
Hamna shida, tumehakikisha ulinzi. Ulinzi wa kutosha tu.
Futari ipo, bei rahisi kabisa.
Akabu ipo, futari ipo, bei rahisi.
Kama kaongea yote nahisi nimesikia.
Na sisi tumeambiwa kabisa, tumesikia kabisa futari ipo, kila kitu pale.
Ndio.
Unaelewa vizuri? Chukua mtoto wako, chukua mjomba wako, chukua mkeo, chukua shemeji yako, mume wako, mamako mkwe, shangazi yako, babako mkwe na babako mzazi, mamako mzazi.
Mumeo ndio. Uwanjani.
Uwanjani unawavesha jezi, unaambia Yanga kwanza, daima mbele.
Mbele, nyuma mwiko.
Unaona maana nyuma mwiko. Unaelewa vizuri? Tunaenda uwanjani. Sasa ukikaa nyumbani papala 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 papala, ndugu yangu sisi tuna furaha, usituone hivi. Mipango imeenda sawa hapa. Mipango imeenda sawa hapa.
Yaani iko mipango imeenda bien.
Alafu jinsi tulivyo sisi, ili tawi halina bebe bebe, unaona hiki? Hiki unakiona hiki? Hiki ni nani kitabu cha FIFA. Umeelewa vizuri? Kila mwanashabiki wa Yanga hapa, mwanachama wa Yanga, mpenzi wa Yanga hata hivi lazima apitie hizi kurasa, asome sheria na kanuni na taratibu ya mpira barani Afrika.
Ndio.
Lazima apitie. Lazima apitie, asome, ajue sheria. Hata tukilaumu Kayoko tunajua kwamba tunavyolaumu kwa sababu ipi. Na ndio sheria tulizoweka hapa. Sisi watu wa mpira bwana. Yanga Afrika watu wasome na wenye akili.
Sasa
Kama alivyo engineer, ina maana kusomea mpira. Na wewe shabiki lazima upitie taratibu kanuni za mpira uzijue.
ndio.
Ili yule Karia aliyoko pale tunalaumu, tunakijua tunachomlaumu.
Uzijue.
Sisi tunamwambia Karia aendeshi mpira kisasa, aendeshi mpira aendeshi kumakumashi, tunajua. Kwa sababu tunapitia hivi kanuni za mpira zilivyokuwepo. Sio mtu atakipeleka barua naomba mechi yangu itolewe inatoka. Mtu akipeleka barua huyu mechi yangu itolewe inatoka tu.
Inatoka.
Haiwezekani. Simba kaomba mechi kibao itolewe na ameenda, mpira sio huo. Sisi bwana, cha kusema twende uwanjani bindada, kusanya watu, kusanya wanao, kusanya nani, jirani usimwache, mwambie mpira ni bure tu kule.
Hamna wasiwasi kabisa.
Yaani mpira kule bure, watu wamelipia hela zao tayari.
Ndio.
Yanga tuna mbambamba, twende uwanjani.
Hakuna shobo.
Kwa maana hiyo ukiona hizi namba hizi, ukiziona hizi namba uwanjani kesho, yani hiyo tarehe 30 tukamka salama, ukaiona hizi namba hizi zinaendea uwanjani, mimi bwana, ukiniona mechi nafika uwanjani Yanga haijawahi kufunga. Sisi tunaenda kushinda tu. Kwa maana ndugu mwandishi, kiangalie hicho kitu, sisi tunaenda kushinda tu. Sijui una swali la kuniuliza?
Mpaka hapo swali nitaka kuuliza, kwa nini unajiamini kwamba mpaka ukiwepo uwanjani unashinda?
Mimi kwanza, cha kwanza kuna kitu kimoja kinachosababisha. Kwanza, Yanga Afrika wachezaji wana quality.
Nao.
Umeelewa vizuri eh? Kwanza ninakupa sababu za msingi. Yanga Afrika wachezaji wana quality. Uongozi una quality. Mashabiki wao wana quality.
Sana.
Mashabiki tuna nuru. Mashabiki hatuna dhambi.
Sasa.
Umeelewa vizuri? Tukienda uwanjani tunaenda na nuru, na wengine tumejaliwa. Kwa mfano kama mimi naitwa Rajab Muhammad Selemani bin Daudi. Umeelewa vizuri eh? Ina maana sasa wewe hujui bin Daudi uko gani?
Ndio.
Yaani wewe shabiki wewe unaenda kuangalia clip hujui bin Daudi uko gani?
Ndio.
Umeelewa vizuri? Lazima ujue, umeelewa baba la baba, yani baba wa majini. Umeelewa vizuri? Ina maana complete zote ninazo hapa. Mimi nikienda mjukuu wa bin Daudi naenda uwanjani.
Bin Daudi.
Nikienda mimi siangushi. Siangushi. Goli mbili zipo kwenye nyavu, la tatu anayefunga simjui, la nne anayefunga simfahamu. Umeelewa vizuri? Ina maana akitumbukiza pale zote zinakuja kwa Yanga huku 4, sisi 4, wao Masandawana bila.
Ndio.
Sasa hizi mbili hizi afe kipa afe beki.
Afebeki.
Na waking'oa hizi, mimi nakwambia Masandawana wale wanazimia uwanjani yote. Kwa maana hiyo hizi hawezi kung'oa, zinabaki. Sasa sioamini, asiyotaka atajua. Mimi ninajiamini kwa mpango huo. Na naenda uwanjani, nikienda uwanjani kwa sababu gani Yanga inashinda? Kwa sababu nina nuru. Na mechi ngumu zote do or die, lazima niende uwanjani kwa sababu mimi mzee babu ananituma, ananiambia naenda uwanjani mjukuu wangu.
Ndio.
Macho yako kikisi tu kule, magoli yanamiminika.
Mambo tayari.
Sijui una swali wewe?
Sawa mzee Kilinge, kwa nimeshasikia mwiko wako huko unautelekeza vizuri, na mimi nitasubiria baada ya tarehe 30 mimi nakuja Jumatatu tena kukusikiliza hapa. Utakuwa na kitu gani?
Karibu, tunakukaribisha.
Niko unakaribishwa na mwekazina hapa, huyu mwekazina wangu mimi afisa habari wa tawi hili la Mzee wa Kilinge KA Mzee wa Kilinge.
Karibisha. Ndio. Mzee wa Kilinge. Ndio.
Umeelewa? Afisa habari ya tawi la Machinjioni. Na huyu hapa mwekazina wa tawi la Machinjioni.
Ndio. Chinjioni.
Wanawake wote tunakaribisheni hili tawi la kisasa.
Naitwa Dazai.
Anaitwa Dazai, Dazai eh?
Yes.
Zai nani vile?
Zai Madaraka Rashid.
Zai Madaraka Rashid. Madaraka na kweli kapewa hapa. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa maana tunakaribisha bidada wote katika ambao tawi hili tawi la kisasa linaendeshwa kisasa, linaendeshwa kwa mipangilio, na mimi afisa habari wa tawi hili ambayo naitwa Rajab Muhammad Selemani bin Daudi, jina maarufu ambayo inajulikana katika YouTube mitandaoni mote, ambao Mzee wa Kilinge. Umeelewa vizuri? Sijaongea kitu kikaenda chini moja kwa moja. Mwenyezi Mungu anakipokea, namshukuru Mungu.
Hakuna. Hakuna.
Tawi liko kisasa, njooni mjiandikishe, wanachama mpya tunaandikisha na mipango mipya hapa ipo ya kuja kupata kadi, na watu wanaambiwa huwezi kuwa Yanga pasipo nini? Kadi. Na mtoto wewe ukiwa mjamzito hauwezi kupimwa pasipo na nini?
Kadi.
Na kadi ya kliniki.
Na kadi ya kliniki.
Lazima tu ukiacha kadi ya kliniki utapimwa? Upimwe. Umeelewa vizuri? Maana yake lazima uwe na kadi utambulike Yanga.
Ndio.
Hizi jezi watu wananunua tu akavaa tu akajificha. Yanga inapotaka kufanya vibaya basi mtu unakuta anajificha. Au Simba ikifanya vibaya kule wanakimbilia Yanga, watu wananunua jezi.
Ni Yanga hii.
Unakuta mimi Yanga. Kwa maana ili utambulike vizuri ni kuandikisha kadi.
Kadi.
Kadi inapatikana matawini. Kadi inapatikana katika tawi letu.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Ambayo ukitaka namba, natoa namba. Ukitaka kupigia namba ya afisa habari ya kwangu mimi, umeelewa? 0749510015. Hiyo namba ya nani? Ya afisa habari.
Rudia tena, maana kuna wengine watakuwa hawajisikii vizuri.
0749 0 0. Umeelewa vizuri eh? Au nirudie tena?
Rudia tena.
0749510015. Hiyo namba kwangu mimi afisa habari ya
Sawa sawa.
Mzee wa Kilinge.
tawi tawi la Machinjioni, Mzee wa Kilinge.
La Machinjioni. Ndio.
Namba ya katibu 0714, sawa, 39 09 84.
Irudie tena.
0714 39 09 84. Hiyo namba ya katibu.
Hiyo ndo namba ya katibu. Kwa maana hiyo sasa, ukitupigia sisi utapata details zote, ukipigia afisa habari utapata details zote, ukipigia namba ya katibu utapata details zote. Kama unataka kujiunga na tawi letu, namba ndo hizo tumezitoa. Hili tawi linaitwa la machinjioni, si ndio?
Ndio, ndio, ndio.
Ni dada.
Ndio.
Hili tawi linaitwa la machinjioni. Kazi yetu sisi ni kuchinja wale watukutu.
Mm.
Umeelewa vizuri? Kazi yetu ni kuchinja wale watukutu.
Kuchinja watukutu na mnyama.
Umeelewa vizuri? Ili hapa tuna mpango hapa tarehe 30 tunaenda kumchinja huyu bwana. Umeelewa Masandawanda, huyu mtukutu.
Mtukutu huyu. Huyu mtukutu.
Kafanya kashindikana, ameshindikana. Wenyewe wanasema ameshindikana.
Sisi tutamuweza.
Sasa sisi ndo tutamweza.
Ndio.
Sisi ndo tunapita njia ngumu zehe we. Tunapita njia ngumu.
Lazima achinjwe.
Yaani njia ngumu lazima ufanyeje? Upite. Sasa huyu lazima achinjwe.
Ni lazima.
Tukitoka hapo tunaenda kumalizia kwao kunywa supu. Tukitoka hapo tunakuja kumchinja nani? Dodoma Jiji, mechi ya FA.
Ndio.
Tukitoka kuchinja Dodoma Jiji tuna mai wetu tarehe 13. Amwa. Yaani huyu kama tulimbamiza tano, safari hii anapigika ngapi vile?
10.
Unaelewa? Ngapi vile?
10.
Umeelewa vizuri? Maana kama tulimpiga tano, maana yake sasa hivi mikono yote inajumlisha, nasema asalamu alaikum.
Tutampiga 10 miwili yote. Salamu alaikum.
Ndio tunataka kumkunguta, amani iwe juu yenu.
Sawa kabisa.
Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Daima mbele, nyuma
Nyuma
Nyuma mwiko.
mwiko,
mwiko.
Asanteni sana.
machinjioni.
Haya.
Asante.